Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi yakhluqu wa lam yukhlaq wa yarzuqu wa lam yurzaq wa yut'imu wa la yut'am wa yumitu al-ahya wa yuhyi al-mauta wa huwa hayyun la yamut biyadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin nabiyyi rahmati sayyidil mursalin. Katika hotuba yangu ya pili, aya ile ile tuliyokuwa nayo tutaingia nayo upande wa pili katika hali zinazoendelea ulimwenguni. Wameuliwa watu bora na viongozi wakubwa katika siku chache zilizopita, na mpaka tukiongea bado kuna mashuhada wazito wazito wanaondoka katika huu ulimwengu. Sawa sawa, tunahuzunika kwa haya yote yanayotokea, kwa sababu dhulma inapotendeka katika ulimwengu, jukumu letu kama Waislamu ni kukemea nini? Dhulma. Na kama wanavyosema, kupambana na dhalim na kumtetea mwenye kudhulumiwa ni katika misingi muhimu ya dini ya Kiislamu, na haichagui dini wala haichagui nchi wala haichagui aina ya binadamu. Kitu muhimu sana natakana tujue hiki. Je, unafaa kupinga dhulma na kumtetea peke yake Muislamu mwenzako? Hapana. Katika kupambana na dhulma unatakana kusimama mbele ya yoyote anayedhulumu. Akidhulumu yoyote yule, unatakana wewe upinge dhulma. Hii ndiyo msingi tuliopewa, huu ndio msingi tuliopewa katika dini yetu, kwa sababu dhulma ni kitu kibaya. Kabla ya aya wala hadithi, akili ya binadamu inafanyaje? Inahukumu kwamba dhulma haifai. Kwa hiyo lazima tupambane na nini? Na dhulma. Sikuambii dhulma ile atakapokuja kufanyiwa mwenzako ambaye mna itikadi nayo moja, sawa sawa, mnaelekea kibla kimoja, mnaamini Mungu mmoja, mnaamini mtume mmoja, ni kumaanisha kwamba dhulma ikifanyika pale unatakana upambane, kwa sababu anayedhulumiwa pia ni mtu wako kabisa. Kando na kwamba Uislamu unasema mapambano ya dhulma ni mapambano ya kuendelea katika huu ulimwengu, unatakana yeyote anayedhulumiwa, wawepo watu wanaomtetea yule mwenye kudhulumiwa.